Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama ambavyo rais mwenyewe amesema anashangaa kwa nini tunakwenda kumshitaki wakati kuna ibara ya 46 ambayo inampa kinga. Kwanza niseme mimi binafsi nilifurahishwa na kauli ya rais kusema kwamba anatuacha tu hata kama tunamshitaki. Na kusema kweli, tutaendelea kumshitaki na tutaendelea kuishitaki serikali yake kama tutaona inavunja katiba, bila kujali jambo hilo linampendeza ama alimpendezi, kwa sababu hiyo ni haki yetu. Lakini pia sikufurahishwa na yeye kuintervene, sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye anateua majaji. Anavyo form opinion kwamba yeye anakinga, alafu suala hili liko mbele ya majaji, ni kama tayari anatengeneza msukumo kwa majaji waamue hivyo. Inahitaji jaji madhubuti, na tunaombea kwa Mungu wao madhubuti wao kuamua kwamba rais anaweza kuburuzwa mahakamani. Sasa unauliza kwa nini tunaendelea wakati inasemwa anakinga. Mimi nimesema nimesoma katiba, na katika kusoma kwangu sijasoma kwamba wanasema rais hagusiki kabisa, na nikaomba opinion kwa wakili wangu, na wakili wangu ana mawazo hayo, ndio tukapeleka jambo hili mahakamani. Kwa mfano, kwenye katiba hiyo tumeona wanasema kwa mambo ya jinai rais aguswi. Kwa mambo ya madai ya kibinafsi wanasema ni sharti umpe notice rais. Na kwa mambo ya rais anayoyakosea kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sijaona katiba inasemaje. Ndio maana nimeenda kuomba maoni ya mahakama, itaona inakuwaje. Sasa hiyo ni kazi ya mahakama. Kazi ya kutafsiri katiba ni kazi ya mahakama, na ndio maana jambo hili tunaliacha mikononi mwa mahakama. Jingine ni kuhusu simu. Haya kwanza ni mambo ya kusikitisha kidogo. Kwa sababu kuna watu wanaitwa whistleblowers katika mapambano ya ufisadi, wapuliza firimbi, watu wa taarifa, ili mamlaka za serikali zifanye kazi sawa sawa, sababu serikali haipo everywhere, haipo kila sehemu, inategemea sana taarifa kutoka kwa wapuliza firimbi ili waweze kuwaambia hapa pana shaka hii. Sasa ndugu Zitto ni moja wa hao whistleblowers. Ametoa taarifa kwamba wako watendaji, yeye anazo taarifa, wanahujumu mradi wa Mchuchuma na Liganga kwa sababu pengine wamepewa rushwa. Na kwa hiyo akatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kwa TAKUKURU, akahojiwa. Sasa kitendo cha kushikilia simu yake kwa muda mrefu hakikuwa chenye afya. Tunafurahi kwamba jana wamemrejeshea simu yake baada ya kuishikilia kwa siku 4, na hii ni simu ya tatu Zitto kushikiliwa simu yake. Inaonyesha kwamba mamlaka za dola zina mahaba na simu za ndugu Zitto, kwa sababu wanapenda, yani hatua ya kwanza wanaoipenda, tunaomba simu ya Zitto. Unakumbuka wakati ule tumesema kwamba serikali ina ghushi takwimu, inatoa takwimu za uongo ili kuonyesha mambo ni mazuri, kabla ya sheria hii ya sasa ya takwimu haijarekebishwa na kuzuia kukosoa takwimu za serikali. Kitu cha kwanza walichokitaka ni simu. Hazifu ushahidi wa takwimu unapatikana kwenye simu, na mpaka leo simu hiyo haijarejeshwa. Kwenye kesi yake ya Kisutu, jambo la kwanza tunaomba simu. Anaweza kuwa ni mwanasiasa wa kwanza ambaye simu zake zinapendwa sana, yaani badala ya kumtaka Zitto mwenyewe au kutaka maelezo yake, jambo la kwanza wanalipenda ni simu. Kwa hiyo hiyo ya TAKUKURU imerejeshwa na tunashukuru TAKUKURU wameturejeshea hiyo simu. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.